Na mtazamaji, hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254, ambapo awamu hii tunaelekeza kurunzi yetu katika kaunti ya Meru, ambapo sasa yule ambaye ni waziri wa kilimo hapa nchini Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Mithika Linturi, ametangaza kwamba sasa gavana wa jimbo la Meru Faith Kawira Mwangaza anafaa kuweza kung'atuliwa mamlakani. Kulingana na waziri Mithika, anasema kwamba sasa Kawira Mwangaza ameweza kushindwa kutekeleza majukumu yake na ameweza kuletea kaunti ya Meru aibu kubwa, na kwa hivyo anawashinikiza wale ambao ni wawakilishi wadi ama ma MCA waweze kumbandua yule ambaye ni gavana wa jimbo la Meru, namzungumzia Faith Kawira Mwangaza. Na pia Mithika Linturi anasema kwamba sasa naibu rais Rigathi Gachagua hafai kuweza kuingilia swala hilo, akisema kwamba gavana huyu ameweza kuiharibia kaunti ya Meru jina, na kwa hivyo sasa gavana huyu anafaa kuweza kung'atuliwa, na ambapo anapendekeza wale ma MCA waweze kumbandua gavana Kawira Mwangaza ofisini. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, kama wewe ni mkazi wa kaunti ya Meru na pia kama wewe ni mchambuzi tu wa masuala ya kisiasa, unafikiria kwamba ni wakati mwafaka wa gavana Kawira Mwangaza kuweza kung'atuliwa mamlakani, ambapo tuliweza kushuhudia kitambo kitambo hapo mbeleni kulikuwepo na mvutano mkali ambapo gavana huyu alibakia kidogo tu aweze kubanduliwa, lakini akaweza kuokolewa na naibu rais Rigathi Gachagua na Rais William Ruto. Lakini safari hii gavana huyo ameonekana kulumbana na yule ambaye ni naibu wake ambaye anajulikana kama Isaac Mutuma, ambapo sasa kizaazaa kimeshuhudiwa baina ya viongozi hao. Na pia wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba kutokana na vuta ni kuvute baina ya viongozi hao wawili kunasababisha kaunti ya Meru haipati maendeleo. Wacha niweze kupata maoni yako kuhusiana na taarifa hii.